Twitter kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nikaribishe mgeni wa heshima na wewe mwenyewe uliyeko jirani naye katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Pigia Yesu makofi mengi. Yesu akubariki sana. Wewe umepata, Yesu akubariki. Kichwa cha somo: malango yako yanasimamiwa na nani? Malango yako yanasimamiwa na nani? Sasa nyie wanafunzi hamna mahali pa kuandika. Malango yako yanasimamiwa na nani? Malango ni nini au mlango ni nini? Ni uwazi maalum uliotengwa kwa lengo la kuingiza na kutoa au la kuingia na kutoka. Ni uwazi, naweza sema maalum uliotengwa kwa dhumuni au kwa lengo la kuingia na kutoka. Kofi moja kwangu. Ni uwazi, ni ule uwazi pale umetengwa kwa lengo moja tu la kuingia na kutoka. Sasa malango yako yanasimamiwa na nani? Hicho kichwa cha somo nimepewa cha kufungua mwaka, ili malango ya kila mtu yaweze kuwa wazi usiku, yaweze kuwa wazi mchana, yaweze kuwa wazi unapoingia, yaweze kuwa wazi unapotoka. Baraka zikuja yakute wazi, watu wakija wakute yako wazi, mataifa yalete utajiri wao, na Bwana akuite uliyebarikiwa. Malango yako yanasimamiwa na nani? Kichwa cha somo ni swali. Maanake ukisikia hivyo, kuna kila mlango wako wasimamizi. Nafundisha. Kisikia hivyo, maanake kila mlango au malango kuna maaskari au wasimamizi. Katika ulimwengu wa roho, wanaosimama malangoni, Biblia inasema wanaitwa wazee wa lango la mji. Kuna mtu anaandika kitu. Biblia inasema ulimwengu wa roho, malango yote yamesimamiwa na wazee wa lango la mji. Sema dingi. Bwana atusaidie. Ukitaka kwenda mbali, Biblia ina aina tatu za wazee. Wazee wanaokaa mbinguni wangapi? 24. Wazee wa kanisa, wazee wa lango la mji. Nafundisha. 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 Bwana atusaidie. Kwa hiyo hali ya kiroho ya msimamizi wa malango ndiyo itaamua kiingie nini. Hali ya kiroho. Hali ya kiroho ya wazee. Haleluya. Kama imesimamiwa na watu wenye hofu ya Yesu, kinaingia cha Bwana. Kama imesimamiwa na watu wenye miungu wanatambikiaga, wanafanya nini? Uwe na uhakika mizimu inapata nafasi. Nafundisha somo muhimu kuliko linaweza hata likakataa kutoka YouTube. Bwana atusaidie. Kumbuka kichwa cha somo mpaka sasa ni swali kwako. Malango yako yanasimamiwa na nani? Maanake mpaka sasa kadri utaenda ndipo utajua nani anasimamaga kwenye malango yako, ndipo utajua kinachoingiaga kinaruhusiwa na nani na kinachozuiliwa kinazuiliwa na nani. Haleluya. Na ndio maana unaona malango ya watu wengi wamezuiwa kuja, milango yao imefungwa. Bwana atusaidie. Wa malango na nitayataja, utapata shida, maana kama hujaenda na mimi utapata shida. Itaamua nini kiingie.
Wa shetani. Namba tatu ni shetani. Kama ni watu wa shetani wanapatikanaje? Watu wa Freemason na sinagogi la shetani. Sijui kuna watu wananielewa. Hao watu ndio wanatawala uchumi wa dunia kwa sasa. Sijui mnanielewa. Kitabu cha Isaya nabii mlango wa 60 mstari wa 11.
Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 11.
Yes.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Weka pause. Malango yako, manake wewe hauna lango hili. Kama kuna mtu amenielewa nipungie. Malango yako yatakuwa wazi daima. Manake kuna wakati ambako malango yako yote yote yanaweza yakafungwa usiku na mchana, yasiwe wazi milele. Manake hapa anataka kuambia kinyume chake, malango yako yanaweza yakafungwa milele, usiwe na kitu. Kumbuka ni mahali pa kutokea na pa kuingia, inategemea nani anasimamia malango. Semina nzuri, naamini kuna mtu hata mmoja Yesu atamsaidia.
hayatafungwa mchana wala usiku.
Manake wasimamizi hawataruhusiwa wayafunge usiku, hawataruhusiwa yafunge mchana. Manake kuna amri itatoka. Manake utakapojua nani anasimamia, una namna utasimama. Hayatafungwa usiku, hayatafungwa mchana. Bwana ataweka walinzi wa kwake, hawatasimamia wengine. Ndipo utatofautishwa. Kaskazini litaleta, kusini litaleta, mashariki litaleta, magharibi litaleta, la mbingu litaleta, la dunia litaleta. Bwana atakubadilisha, hautafanania. Hawa wameambiwa yasifungwe usiku, yasifungwe mchana. Kwa nini? Kwa sababu wako watu wa mataifa, wala sio wale wameokoka. Ni wale ambao hawakupendi. Wataagizwa kwa amri ya Bwana, wataleta usiku, wataleta mchana, hawatapumzika, hawatakaa mpaka wameleta. Maana Bwana wa majeshi hataamuru na atafanya. Na wafalme wao wakiongoza msafara.
Wakiongozwa pamoja naye. Amen.
Bwana atusaidie. Napenda neno hili kabla sijaendelea. Nilisikia mtu mmoja akisema, kuna Zaburi inasema Bwana ataandaa meza mbele yao daima. Ni amri. Wasimamizi hawataruhusiwa usiku, hawataruhusiwa mchana, wayafunge. Mataifa wakiongozwa na wafalme wao, majitu ambayo hayajaokoka na ambayo hayakupendi yataamriwa shoto kulia, yatatembea shoto kulia, yanaleta hizo baraka. Maana Bwana wa majeshi amesema ataamuru kama kamanda wa vita. Hataangalia unajua Kiingereza, wazungu wataamriwa. Hataangalia unajua Kichina, Wachina wataamriwa. Hataangalia unajua Kiingereza, watakuja. Wamarekani watakuja, Wahindi watakuja, Waafrika watakuja, Wajapani watakuja, wataongozwa na wafalme wao. Haleluya, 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 haleluya. Yes. Saa ile malango yako wazi, malango yako yanasimamiwa na nani? Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Hatua moja zaidi. Bwana ataamuru usiku walete wa China, Bwana ataamuru mchana walete Wahindi, usiku wa Marekani, maana hayatafungwa, nao wataongozwa na ufalme wao. Joe Biden atapita na Obama mbele yao, Xi Jinping atapita, Putin na vita yake ya Russia na wapi atapita. Wataongozwa mpaka na wafalme wa kichawi, wataleta. Amri ya Bwana ni amri ya mbingu, amri ya Bwana ni ya jemedari. Kofi moja juu. Naomba nimalizie hapa. Bwana atusaidie. Aina za malango, aina za malango nimeyaweka kwa makundi. Aina ya kwanza ni malango ya rohoni, yanaitwa kwa Kimeli Ni spiritual gates. Malango ya rohoni. Malango ya wapi? Sasa hapa nataka tuwe makini. Ndio tunaanza kutafuta msimamizi wa lango lako. Baba we, mama we, lango la kwanza ni kanisa la Bwana Yesu. Andika tu. Lango la pili ni miungu. Miungu B B B. Hayo ni ya rohoni tu, ya rohoni tu. Lango la tatu C ni shetani, lango la shetani. Yote nitakuonyesha. A ni kanisa la Bwana Yesu, ni lango la kwanza la rohoni. Ndilo Yesu anashukaga anakuhudumia mimi na wewe. Kama kuna mtu amenielewa aseme amen. Lakini lango la pili ni miungu, ikiwepo mizimu, ikiwepo kule tunaendaga kuchinja mbuzi, ikiwepo yale makaburi yanatumikiwaga. Bwana atusaidie. Namba C nikasema ni lango la kishetani au shetani. Nilisema miungu. La mwisho D ni kuzimu. Kuzimu ina lango. Sasa usichanganye na miungu tafadhali. Takuja kutofautisha kuzimu. Mwanzo 28 16 17. Hakuna, yaani unaona watu ambao malango yenu usiku hayafungwi, mchana hayafungwi. Sema amen. Yes. 28 16 17.
Amen. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 16 hadi wa 17.
Yes.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema,
Yakobo akaamka usingizini akasema,
kweli Bwana yupo mahali hapa,
kwanza nimegundua Bwana Yesu yuko hapa,
wala mimi sikujua.
lakini sikujua.
Naye akaogopa akasema,
Na yeye akaogopa akasema,
mahali hapa panatisha kama nini!
hapa mahali pana utisho sio wa kawaida.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
Bila shaka hii ni nyumba ya Bwana Yesu,
napo ndipo lango la mbinguni.
na hapa pana lango la kuelekea mbinguni likaleta mahitaji.
Amen.
Tukileta hapa, Bwana anayechukua na malaika anashusha majibu hapa hapa.
Amen.
Malango yako yanasimamiwa na nani? Ulimwengu wa roho. Namba 8 ni kanisa. Yakobo akalala mahali. Alipolala hapo mahali akakuta utisho. Nataka nikwambie, umeme ukikatika, njoo kwenye nyumba hii, unasikia nywele zinasisimka. Kwa nini? Malaika wanazunguka na mapanga ya utisho hapa. Kaa ukifahamu. Umenielewa? Sio ati kwamba wako mashetani, malaika ni wakali, maana ulimwengu wa giza una mambo mengi. Umenielewa? Bwana atusaidie. Kwa hiyo Yakobo tunaona lango la kwanza ambalo Yesu mwenyewe ameliweka ni kanisa. Akasema mahali hapa mimi sikujua, na watu wengi hawajui kwamba hapa ndipo lango la mbinguni, lakini panatisha kuliko unavyofikiri. Bwana atusaidie. Akasema mimi sikujua, lakini mahali hapa yamkini ni nyumba ya Bwana Yesu Mungu wetu, na hapa ni lango la mbinguni. Biblia inasema akaona malaika wakipanda na kufanya nini? Manake masimamizi wanaosimamia lango la mbinguni ni malaika watakatifu. Hao ndio wanasimamia lango la Bwana Yesu. Yuko mahali hapa leo, ametupa 400. Bwana atusaidie. Nenda kaulize mchungaji kama asipotenda dhambi ya kubuni. Naambia haya, kanisani ni malaika wangapi wanalinda? Lazima ujue kama umepewa kazi ya Yesu, malaika umepewa wangapi? Wengine hawahangaiki, simlaumu. Wengine malaika walishaondoka, viko vinyamgwera. Mahali kokote panapotambikiwa, ujue kuna lango la miungu kufanya kazi.
Saidie. Makaburi yote unayoona, hata kama yana Wakristo, ya miungu ni mengi. Bwana atusaidie. Matambiko yote unaona yakifanyika, madhabahu zote wanaenda kutoa matambiko, hiyo ni miungu. Manake lango la kwao ukiwa, sikiliza, kama kwenu nyie mnatambikiaga, lango la kwenu la familia la ukoo limesimamiwa na wazee wa lango la mji ambao hali yako ya kiroho inatumikia miungu. Manake miungu ndio itaamua hatima ya maisha yenu. Sijui kama nimepatia. Lango lenu la baraka za kwenu, kama wanatambikiaga lile lango ambalo ndio familia yote mnapita, la ukoo kwenu limesimamiwa na mizimu. Manake kama ni mizimu, waliokaa kwenye lango ni wazee wa lango la mji wa ukoo wale, kwa sababu wanatambika ile mizimu, hali yao ya kiroho ndio inaamua watu wao wa design gani. Ndio maana ukiokoka kwenye familia kama hizo utapita pagumu hujawahi kuona, maana sadaka zao ile miungu inakuvuta nyuma. Yuko Jehova ataikanyaga miungu, yuko Jehova aliyeshinda kifo na mauti, aliyeingia kuzimu akashinda. Kuna mtu nasema naye, njoo nikufundishe jinsi tunapangua wazee wa lango la mji. Tunapangua wa kwanza, tunakamata wa pili, tunatoboa tatu macho, tunakanyaga wanne kichwa, Bwana anapita juu yao, Yesu anaachia. Malango yako ya familia yanakuwa wazi, malango yako ya baraka. Manake malango wazee sasa, malango yako yanasimamiwa na nani? Manake kama hao wazee wa kwenu bado wanaendaga, wale wanaendaga, tukija kwa shetani ni kakalmanzila. Umenielewa? Kama wanawekaga, kama kuna mbuzi zinachinjwa chinjwa zinapelekwa makaburini, kama kuna majina yanatajwa tajwa, kama kuna makaburi wanafanya, wanaenda kumchukua na baba paroko, wanaenda kumchukua na kasisi, wanachukua na mtumishi njaa, wanachukua na mchungaji wa mchongo, ili akae mbele muone, haina shida. Nataka nikwambie, mizimu imewakamata, malango yao yamezuiliwa. Leo nakufundisha mahali Bwana atapitia, Yesu atapita mahali. Watu hawajaelewa, watu hawajaelewa. Hali yako sasa ya kiuchumi umeanza kupata, hali yako ya kiroho umeanza kupata, hali yako ya maisha umeanza kupata. Kama wanatoaga mpaka leo, kama wanachanganyaga changanyaga, manake waliosimama kwenye malango yako ya kuachilia vile vitu vilivyoandikwa ndio hao. Bibi alienda. Hata kama mchungaji mlichukua mtumishi huku mtaani, hata kama mlichukua mchungaji wa kwenu wa kanisa yenu, akaenda kwa makaburi, mkachinja, mkataja watu, nimeona mimi, wakataja na fulani, wakataja na fulani. My friend, rafiki yangu, nataka nikwambie, walioko kwenye lango la familia ndio wanaamua wale wazee kwamba nini kifanyike. Kinachoamua kifanyike, waite watu ifanye hivyo, ni kilichoko ndani yao, hali yao ya kiroho. Hali yao ya kiroho manake imetawaliwa na mizimu. Manake wewe unayekuja hapa mjini kuokoka unakuwa vuguvugu, mzee, watakuchezea ngoma ya sindipa. Ndio maana ukiamua kuokoka kuwa moto. Bwana atusaidie. Ikiwa wazee wa lango la mji wa kwenu walimwaga damu, ikiwa wazee wa lango la mji wa kwenu walikuwa warushi wazungu, ikiwa wazee wa lango la mji wa kwenu walikuwa na helikopta za usiku, ikiwa wazee wa lango la mji wa kwenu kule kwenu walifukia vitu, mama na baba mlioko hapa, watoto mlioko hapa, malaika basi, maana watu waongee, siseme na amen. Najua saa nyingine usisubirie kuombewa, hebu tafuta kujua tatizo linalokutesa liko wapi. Kiwa wazee wa lango la mji wa kwenu waliua mtu na sumu taratibu, ndio haya magonjwa yanaingia kwenye damu. Bwana atusaidie. Kiwa walinyonga mtu wakamfanya hivi, ndio haya magugu yaliyoko kwenu. Kiwa waliua mtu kwa ajili ya ardhi, maana wao ndio washindi, wao Tukasema hapa hatavuka, tunasema ili shamba tutalichukua. Baada ya siku 14 yule mtu akafa. Ndio hii mambo wamiliki. Kila mtu akifika umri fulani wa kwenu hamiliki. Ukijitahidi kwa Yesu umiliki, usiposimama vizuri mtu anakufa. Nakuta watu mpaka wanafika miaka 80 hawana mahali papo, miaka 65 huna mahali ambapo unajua hata ukifa utaacha watoto wako. Bwana atusaidie. Kufundisha mambo magumu kidogo, kwamba shetani ni mlango na ana kanisa. Mtaenda kwenye hao makanisa mtawakuta wapo, wapo. Mtatoka mtakimbilia kwa waliookoka. Watu watatoka wataacha fedha zao. Hakuna mtu anaiba fedha saa hii, watu matumbo yanawaka moto. Kanisa la shetani saa hiyo linasimama dunia kama kanisa unaloabudu. Hey. Oh, kama kanisa unaloabudu, kama Yesu sio mlango, kama haupo mlango ni wa shetani. Jipange. Injili za kupakana mafuta zimeisha wakati, utajua wewe mwenyewe. Wacha tuambiane ukweli, maana anayesimama kwenye malango ndiye ataamua hatima ya watu. Hatujisifu, lakini Yesu ametulinda. Huu ni mwaka wa 7. Sio kwamba hatutakufa, kuna siku tutakufa, lakini baada ya kazi ya Bwana. Kwa nini anayesimama kwenye malango? Oh, nikija kushoto anasema kuna kinyankwela kinakuja. Nikija kulia anasema kuna kuzimu imeinuka. Wakiinuka wachawi anasema wameinuka. Anayesimama kwenye malango ni malaika wa zamu, wanasimama, Bwana anakupigania, maana yeye ndiye mwenye kanisa. Baba, nimenyamaza. Kesho nitaombea watoto wako. Kesho nitaomba utashuka na kisulisuli. Kesho nitaomba utashuka na moto. Kesho nitashuka na nguvu za kwako za kung'oa mageti ya chuma. Utang'oa makomeo, utang'oa mageti na makomeo ya shaba. Utang'oa malango, utafungua malango yaliyowekwa matofali, utafungua malango yaliyowekwa miti, utafungua malango yaliyochomewa magredi, utafungua malango yaliyofungwa kwa miiba, utafungua malango yaliyowekwa zege, utafungua malango yote yote, na watu watatoka na afya, na watu watatoka na kura ya ndio, na watu watatoka na ushindi, nao watasema malango yetu yamesimamiwa na Jehova, malango yetu yamesimamiwa na malaika katika jina la Yesu. Na watu wataona Yesu akija, ndipo yatakapokuwa wazi. Pande wa kaskazini wa China watakuja, kusini watakuja, mashariki wa Marekani na Waingereza. Mbingu itakuwa wazi na ardhi, na tangu hapo mtaitwa wabarikiwa katika jina la Yesu. Amen.